Mtoto wangu, mtoto wangu, serikali nione, ione, nione, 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 niachie watoto, nione watoto wake bado wadogo jamani. Mama Samia, Mama Samia, wewe ni mzazi, wewe ni mzazi, wewe ni mzazi jamani, wewe ni mzazi. Mtoto anauma, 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 hajaugua, hajaugua jamani, hajaugua. Omari anacheka tu, anacheka tu Omari, acheka tu, ananitania, anaita we mama yangu, mama yangu, mama Eli uko wapi?
Mama, mmeridhika kuzika sasa?
Oh, ni mzee sasa baba.
Mnaridhia mziko au bado mna?
Rais wa Tanzania Suluhu Hassan Samia. Mimi nimesikiliza tu na nimejaribu kufuatilia kwa ukaribu sana kile ambacho kinaendelea katika nchi ya Tanzania. Na mahali imefika, ukweli ni kuwa Rais Suluhu Samia wa Tanzania amelaaniwa. Na huo ndio ukweli. Na zile laana ambazo zimetoka midomoni mwa watu si sasa hivi zimeisha. Mnaweza mkaona Samia Suluhu yuko sawa, anakula vizuri, maisha yake yako sawa, lakini as time goes by mtakuja kushangaa kile ambacho kinaweza mkuta wala kinaweza kikafuata familia yake na generation yake. Unajua chochote kile ambacho huwa inasemekana kama unataka kufanyiwa vizuri, fanyia wengine hivyo. Maana chochote kile ambacho unafanyia wenzako na wewe utafanyiwa. Malipo ni hapa hapa duniani. Ndio maana tunaambiwa we tenda mema, nenda zako. Tendea tu mtu mema na uende zako. Malipo atakaye kulipa ni Mungu. Na kama umetendea mtu mema na wewe utatendewa mema. Sasa niambie mama kama huyu. Huyu mama ambaye nimekuwekea hapa na nitakuwekea uweze kumsikiliza fully yale maneno ambayo huyu mama ametamka. Wewe akiwa na huzuni, mama akilia, ni maneno ya ajabu na ni maneno ya laana tupu kwenda kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Anaweza akakaa mahali fulani akasikia yuko tu just comfortable, yuko sawa tu, ameng'ang'ana, amesukuma, amenunua hiyo kiti ya urais kwa damu ya wananchi wa hiyo nchi ambaye atakaye amenunua ili aweze kuiongoza. Nimeshawaambia damu ya hawa watu wote ambao wameuawa itahesabiwa juu ya Samia Suluhu. Kuongeza yale maneno ya laana ambayo nyanya kama hawa wanayatamka. Imagine sasa, jaribu kuimagine. Unajua, nimeona sometimes watu wengine wenye hawana utu. Mtu hana utu, yeye haoni like kuna kitu kikubwa kimefanyika, anasema achana na sisi, sisi tuko sawa. Unasema nyinyi mko sawa, wewe na nani? Huwa ninapenda sana kuambia watu jizungumzie as an individual. Na hiyo ndio ilifanya yesterday Wakenya wakakosana na rais wao Ruto. Maana alizungumza anapomcongratulate Samia Suluhu akisema that he is representing the Republic of Kenya. Yaani eti anarepresent watu wote wa nchi ya Kenya. Watu wakamwambia wewe kama hutaki tukuje kuandamana, tengeneza your statement well. Sio useme wananchi, na sisi ndio tulikuwa mstari wa mbele, tukitaka kweli tukipata njia ya kuingia Tanzania tuwasaidie kuondoa huyo mama kwa hiyo kiti. Halafu useme hata sisi tumemcongratulate. No, that's nonsense. Walikataa. Na hata yule mtu mwingine kama wewe hukufikwa na kifo cha hawa watu ambao wamekufa, one of your family member hajakufa, you will not feel the pain.
ambayo watu wengine wanafeel. Lakini if you look at this woman, Shosho, you will feel the pain that this mama anasikia. Mtoto wake amekufa. Huyu mtoto wake alikuwa na watoto. Sasa huyu nyanya ameachwa na wajukuu. Imagine how painful is that. Mama alilea kijana. Kijana ni mkubwa, ameona watoto, amezaa, sasa ameuliwa. Watoto wake alelewe na mama yake. So painful. Na si eti alikuwa mgonjwa. Kill. So bad. Na ndio maana nakwambia, na kuwekea huyu mama umsikilize. We, tulia hapa. Maana kuna maneno ameyatamka kwenda hapo mbele. Ametamka maneno ya laana kwa Mama Samia Suluhu. Alafu mama mwenyewe akuje asimame macho makavu akiwa ametulia, atuambie kuwa viumbe waliokuja kuandamana vilitoka sijui nchi gani, havikutoka Tanzania. Watu hawakutoka Tanzania. But sometimes mtu akanikomentia akaniambia, ukijaribu kuangalia upande mwingine, Mama Suluhu mwenyewe hakuamini ati hao ni wa Kenya, ni wa Tanzania wanaoandamana. Maana amezoea tu, yeye ni kukanyaga wa Tanzania, anakanyaga akipita, anafanya tu mambo yoyote yale vile anataka yeye, na wametulia tu, wametulia tu, pasipo kujua roho ya mwanadamu ni kama kirasi. Ulete maji uweke, ulete uongeze, utaongeza, utaongeza, mwishowe kitachana, kitamwagika na itamwagika sana. That is what has happened in Tanzania. Wamevumilia ya kutosha. Sio kama Kenya. Ukiona kitu kidogo hivi kimekasirisha watu barabarani, wameshaandamana, hiyo imetoka, wameingia kingine. Lakini yale mashambulizi ambayo yamefanyika Tanzania, ule uharibifu unaonyesha ile chuki ambayo iko ndani yao, vile wanamchukia huyu Mama Suluhu, lakini bado yeye haoni. Amejitangaza, amejiapisha, bado amekaa hapo aongoze wananchi wenye hakuwataka hata wakuje kuhudhuria vile anaapishwa. Hakuwataka, hataki kukaribia hao watu ambao anataka kuwaongoza. How can you read them? How can you read those people ambao hutaki kuwakaribia? Mimi nimemsikiliza huyu mama, nimesikia kulia. Hebu na wewe msikilize mpaka mwisho, halafu niambie kama hii ni mibaraka ama ni laana kwa huyu rais wa Tanzania. Na ukumbuke sio huyu mama peke yake, wako watu wengine wengi ambao huyu mama anarepresent, ambao wanalia, ambao wapendwa wao wameuawa. Maana is more than 3000 people ambao wamekufa. Imagine kilio kinatoshana namna gani? Kila mtu akuje asungumze maneno ya laana, niambie itakuwa namna gani? Anyway, subscribe kwenye YouTube channel ukiendelea kuangalia huyo mama. Weka like kwa hii video, muangalie. Uko na maoni yoyote yale, weka kwa comment section na kuja kupitia.
Mtoto wangu, mtoto wangu, serikali nione, ione, nione, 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 niachie watoto, nione watoto wake bado wadogo jamani. Mama Samia, Mama Samia, wewe ni mzazi, wewe ni mzazi, wewe ni mzazi jamani, wewe ni mzazi. Mtoto anauma, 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 hajaugua, hajaugua jamani, hajaugua Omari, anacheka tu, anacheka tu Omari, acheka tu, ananitania, anaita we mama yangu, mama yangu, mama Eli, uko wapi?
Mama, mmeridhika kuzika sasa?
Oh, ni mzee sasa baba.
Mmeridhia msiba au bado mna mashaka?
Mashaka lazima yapo. Mtu amekufa kwa kipigo. Eh? Kawawa na nini Omari?
Kawawa na nini Omari? Wamepiga wameua. Wamepiga wameua.
Kwa hiyo kabla mjapata majibu mmekubali kuzika?
Kweli kweli kweli, mtoto wangu ni Muislamu. Kama wakisharekebisha serikali iruhusu azikwe, aache kukaa kwenye mafiriji, aache kukaa kwenye mafiriji. Anaungua mtoto wangu, anaungua, amekufa na maumivu makali. Wamepiga wameua, wakatupe kule.
Pole sana.
Yeah. Mariam hajaumwa mtoto wangu, hajaumwa, hajaumwa, hajaumwa. Kamtafutie wapi mimi? Tafutie wapi mochwari? Niende nikaangalie, nikaangalie walivyomtoboa, nikaone walivyotoboa, nikaone walivyomtoboa mzungu wangu, mzungu wangu wa mali, mzungu wangu wa mali, mzungu wangu wa mali. Watoto wake wako wapi? Watoto, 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 watoto jamani, watoto Amidu, watoto Amidu, Amidu, watoto, watoto jamani, watoto wako wapi? Watoto, watoto. Aimani, Aimani, miaka mitatu, miaka mitatu, aende wapi? Nani amubebe? Amubebe, amubebe. Yo, ungeacha watoto wake wakakua, ungeacha watoto wakakua jamani. Aliwatukana Omari, aliwaibia, alikosa nini mpaka mnamtoa roho? Oho, oho. Najua Omari sio mgomvi, hajui kugombana na watu, hajui kugombana na watu. Omari sio mgomvi jamani. Mama yangu wewe ndo ulinizaa, wewe ndo mama Eli. Mama Eli, mimi siwezi kukubishia, unachosema ndo hicho mama yangu. Mama yangu nakupenda mama wewe. Sasa kanipende wapi? Sijui nitamwambia nini. Namkabidhi Mungu, Mungu atamuona, Mungu atamuona, yeye ataenda wapi? Nani asiyekufa? Na mitume walikufa. Na yeye ataenda, na yeye ataenda, ataenda na yeye jamani. Mama Samia nakulilia, nakulilia Mama Samia, hawa watu muwatafute, muwatafute, muwatafute waje waseme alichowakosea. Alikosa nini? Alikosa nini jamani? Alikosa nini? Angeumwa tukapeleka hospitali, tukauguza, tukajua ugonjwa umeshindikana, amekufa. Amemuua tu. Na kangapi? Anakaa anapiga simu anasalimia. Mpo mama? Mimi niko Arusha. Sasa nani ataniita? Nani ataniita? Nani atanitania? Nani atanitania Omari?
Mara mwisho kuongea naye Omari alikwambia nini?
Ni wiki hii, sina hata siku ngapi. Alikuwa anapiga simu kila siku, anasalimia, anajua mimi naumwa, anajua mimi naumwa. Mama Samia, nakulilia mimi, nakulilia mimi ni mzee.
Wito wako ni upi sasa kwa serikali au mamlaka husika za uchunguzi?
Omari alikuwa ananiangalia, ananiangalia, ananiangalia Omari, tunacheka, tunacheka. Mama ananitania mtoto wangu, ananitania Omari, ananitania Omari,
Wito wako ni upi kwa mamlaka zinazohusika katika kuchunguza kifo hichi?
Na inabidi uchunguzi kwa makini zaidi, kwa sababu hichi kifo hatuelewi shida ni nini mpaka sasa hivi.
ananitania mimi mama yake.
Labda mume wako alikuwa na ugomvi wote labda na watu?